Nyumba yangu, maisha yangu, hii ni yangu, ndugu yangu. Oh, oh, oh. Imejengwa kwa ubora, ni imara, inanipara, pia ni salama.
Hujambo mtazamaji wa kipindi cha Maisha ni Nyumba popote pale ulipo, karibu sana katika kipindi chetu kwa siku hii ya leo. Na leo kipindi hiki tumemwalika kwa mara nyingine tena, kwa maana ya kwamba tayari alishawahi kushiriki katika vipindi hivi mara nyingi tu, hususan akizungumzia upande wa sekta ya milki. Yeye ni mkurugenzi kutoka idara ya milki, Shirika la Nyumba la Taifa, anaitwa Elias Msese. Mimi ninayekualika ni mwenyeji wako Domina Rwemanyila. Karibu sana tuwe sote katika kipindi chetu kwa siku hii ya leo, ili basi uweze kufahamu mengi hususan katika sekta nzima ya milki. Maswali mengi kutoka kwenu, tunashukuru mmekuwa mkituuliza maswali mengi sana, na sisi basi tunapata nafasi ya kuyajibu kupitia kipindi hiki cha Maisha ni Nyumba, ili lengo muweze kupata uelewa na kuendelea kulifahamu vyema shirika lenu la nyumba hapa nchini. Msese, karibu sana katika kipindi chetu kwa siku hii ya leo.
Ninashukuru sana, nikaribia.
Shukrani. Na kabla basi ya kuingia ndani zaidi kwa yale ambayo tunatamani kuyazungumza kwa siku hii ya leo, ukiwa wewe ndiye mkurugenzi wa milki kutoka NHC, tunatamani utuambie Shirika la Nyumba la Taifa mpaka sasa tunapozungumza nawe lina jumla ya nyumba zipatazo ngapi, hususan katika upande wa upangaji?
Tunapoongelea jumla ya nyumba, manake ziko za unaweza kutofautisha kwa aina mbili. Aina ya kwanza ni majengo, kama jengo hili ambalo tuko hapa, hii nayo ni nyumba. Kwamba jengo hili ukiangalia sasa idadi ya majengo moja moja ambayo yako nchi nzima yako 2376 jengo moja moja, lakini kwenye kila jengo kuna sasa zile sehemu za kupangisha ambazo pia zinaitwa nyumba, apartment, kuna maeneo ya maofisi, kuna maeneo ya maduka. Hizo sasa ndio sehemu za kupangisha zilizopo kwenye yale majengo. Sasa kwa sasa hivi kama shirika tuna takribani nyumba hizo za kupangisha 18,620.
Aha. Ukiangalia idadi hiyo ya majengo ambayo yapo, lakini anajumuisha zile apartments ambazo kama umeelezea, idara yako natumai mnapokea maombi mengi sana ya wananchi ambao wanatamani kupanga katika majengo ya Shirika la Nyumba la Taifa.
Ndio.
Mmejipanga vipi kuhakikisha wale walioko nje ambao wanatamani kuingia ndani ili na wao waweze kupata lulu hii ya nyumba za NHC?
Sisi kama shirika tunasimamia hizo nyumba ambazo nimezisema, lakini mipango ya shirika ambayo inaendelea kila mara na nitaelezea kule mbele ni kwamba kuendelea kuongeza idadi ya hizi nyumba. Kama nilivyosema, nyumba ziko 18,000, lakini angalia idadi kubwa ya Watanzania tuliopo karibia zaidi ya milioni 60. Kwa hiyo kwa idadi ile tulionayo na mipango ya shirika, kama shirika tunaendelea kujipanga kuongeza zaidi maeneo ya kupangisha na nyingine nyumba za kuuza, ili Watanzania wengi waweze kupata fursa ya kupangishwa kwenye hizi nyumba za shirika, lakini pia waweze kupata nafasi ya kuweza kununua na kumiliki nyumba kama wanunuzi. Kwa hiyo kama shirika mipango iko mingi ya kuongeza idadi ya nyumba ambazo tunazimiliki kwa ajili ya kupangisha. Kama utaona tuna miradi mingi, kwa mfano hapa Dar es Salaam kuna miradi hii ya ubia ambayo imechukua nafasi kubwa ya kuweza kuongeza idadi kubwa ya nyumba ambazo zinaongezeka kwenye upande wa shirika. Utakuta ilikuwepo nyumba ndogo ina sehemu za kupangisha labda 15, lakini linakuja kujengwa jengo kubwa ambalo lina idadi ya kupangisha mpaka kufikia 100 au zaidi. Kwa hiyo utaona kwa namna tunavyoendelea kuongeza sehemu za kupangisha hizi, ndio sasa tunaweza kuwafikia Watanzania wengi zaidi.
Aha, umegusia hilo la ubia. Ni kwa kiasi gani mpaka sasa yale majengo ambayo awali yalikuwa yakichukua idadi ndogo ya wapangaji kama ambavyo umetufafanulia hapa, kwa sasa baada ya kuingia ubia na washirika mbalimbali imechangia kwa kiasi gani kuongeza uhitaji ama kupunguza uhitaji wa makazi kwa wananchi walio wengi hapa nchini?
Imechangia kwa kiasi kikubwa kama nilivyosema. Kwa mfano Kariakoo peke yake kulikuwa kuna miradi ile ya mwanzo kama 20 ambayo ilikuwa ndio inaanza. Kwenye hiyo miradi 20 kulikuwa kuna sehemu kama 720 tu za kupangisha.
Lakini kwa ujenzi ambao unaendelea tutakuja kuzalisha sehemu za kupangisha zaidi ya 2500. Kwa hiyo utaona imetoka 700 inakwenda 2000 na. Kwa hiyo wale 700 tunaweza kuwapangisha wote, kuwarudisha kwenye maeneo yao, lakini kunakuwa na watu zaidi ya 1700 wengine ambao sasa wanakuja kupata wapya. Hao ni wapangaji wapya wanaokuja kupata nafasi ya kupangishwa. Lakini utaona hiyo ni sehemu ya awali tu, tayari kuna miradi mingine zaidi ya 60 ambayo nayo inaendelea nchi nzima kwenye sekta hiyo ya ubia, ambayo nayo idadi ya iliyokuwepo awali ni ndogo, lakini inayokuja ni kubwa zaidi. Kwa hiyo utaona kupitia tu kwenye ubia kuna idadi kubwa ya sehemu za kupangisha ambayo zinakwenda kuongezeka kwa upande wa shirika, na hizo zitaendelea kuongeza idadi ya Watanzania wanaoenda kufaidika na miradi hiyo ya ubia.
Sera ya shirika ya upangaji inasemaje? Je, hivi kuna ukomo wa upangaji kwa mpangaji ambaye amepanga katika nyumba ya Shirika la Nyumba la Taifa ambaye labda amekaa zaidi ya miaka kadhaa?
Sera ya shirika haina ukomo, ni kwa ajili ya Watanzania wote, lakini kwenye utaratibu wa kupangisha huwa tunaweka vipindi vifupi vifupi vya miaka 3. Kila unapoingia kwenye kama mpangaji kwa mara ya kwanza unapewa miaka 3 ya upangaji wako. Ndani humo unatakiwa sasa utimize taratibu za upangaji. Maana ulipe kodi kwa wakati, ufanye na vitu vingine, utunze nyumba na usisababishe madhara kwa wengine. Kama ukiweza kutimiza wajibu wako kwa miaka yote 3, una nafasi ya kuendelea kuongeza miaka 3 mingine au miaka kadhaa ambayo kadiri muda unavyokwenda shirika linaweza ikawa linapanda, linaweka vipindi tofauti tofauti. Aidha ni miaka 3, utakumbuka nyuma maeneo ya biashara ilikuwa miaka 2, lakini baadaye tukaja kufanya miaka 3. Na hata makazi ilikuwa miaka 5, tukaja kufanya yote ikawa 3. Kwa hiyo kwa mpangaji ambaye yuko ndani ya nyumba na anatimiza wajibu wake, shirika halina sera ya kumuondoa mtu kwa sababu ametimiza wajibu wake na hajafanya kosa lolote, kumuondoa tu bila sababu yoyote. Lakini utaondolewa kwa kutokutimiza wajibu wako kwa mujibu wa mkataba wako. Mfano, haulipi kodi kwa wakati, utaondolewa. Mfano, unapangisha nyumba yetu, mwingine kama tunasikia huko anauza, tukikukamata unaweza ukachukuliwa hatua, ikiwepo mojawapo ni kukuondoa kwenye nyumba husika. Kwa hiyo ukomo ni wewe unajipa unapokuwa sasa hauendani na utaratibu zile ulizopewa kwa mujibu wa mkataba wako. Lakini kama shirika hatuna sera ya kumuondoa mtu kwa sababu yoyote, isipokuwa unaweza kuondolewa iwapo sasa jengo unaloishi litakuwa linatakiwa labda na serikali au na shirika kwa matumizi mengine, kwamba unaweza sasa ukapewa notice kwa taratibu zipo kwenye mkataba, zimeelezwa namna ya kukuondoa kunapokuwa na mahitaji ya jengo unaloishi kwa matumizi ya serikali au matumizi ya shirika. Lakini kwa upangaji wa kawaida, kama hakuna sababu hiyo na unatimiza wajibu wako, shirika haliwezi kukuondoa.
Moja ya swali ambalo liliwahi kuletwa kwetu ni kuhusiana na, kwa mfano ni familia, tuchukue familia ya fulani ambayo imepanga nyumba ya NHC eneo lolote tu katika nyumba za shirika zilizopo. Bahati nzuri ile familia inatoka katika ile nyumba sasa inakwenda labda kukaa sehemu nyingine, wamejitahidi wamejenga, wanaenda kukaa sehemu nyingine au whatever. Ile familia pindi inapoondoka wanatamani na lile jina la upangaji liondoke, sio tena ile familia irudishe mtoto pale ndani aweze kubaki tena katika ile nyumba ili endelee kuishi. Kama anatoka basi waondoke wote moja kwa moja, nyumba iwe wazi ili na wengine na wenyewe waweze kuonja utamu wa majengo ya Shirika la Nyumba la Taifa. Hili unalizungumziaje Msese? Kwa sababu ni moja kati ya maswali mara nyingi sana watazamaji wetu na wananchi wamekuwa wakiuliza hili.
Mara nyingi familia inapoamua kutoka, tunategemea inatoka familia yote, lakini unakuta kuna mazingira ambayo baba au mama wamekuwa ni watu wazima, ni wazee na wanatamani pengine walikuwa wanakaa Tandika, walikuwa wanakaa mjini, walikuwa wanakaa sijui Mwanza kwenye apartment huko, wanatamani watoke pale waende labda shamba, lakini wana watoto ambao nao wanaweza kuishi katika ile nyumba. Ukumbuke hizi nyumba ni kwa Watanzania wote. Kwa hiyo hata ile familia na watoto na nani bado wote ni Watanzania. So long as atatimiza taratibu za shirika, shirika litafanya uchambuzi wake na kuona kwamba ana sifa za kupangishwa, anaruhusiwa kupangishwa kama Mtanzania mwingine.
Aha. Na ni kwa vipi ikiwa mpangaji anayekaa tuseme Tandika, lakini sasa kutokana na labda Mahitaji ambayo anahitaji kwa sasa yeye na familia yake kuweza kuishi, anatamani labda akaende kuishi Shekilango. Swala la kubadilishana nyumba, Shirika la Nyumba la Taifa na mpango gani ama linatekeleza vipi kwa wapangaji hawa? Wanaruhusiwa kufanya hivi?
Mpangaji kama mpangaji yeye peke yake haruhusiwi kufanya hivyo, isipokuwa anapotaka kubadilisha nyumba. Wako wapangaji ambao wanaishi nyumba ambayo ina kodi kubwa, kwa mfano anatamani kuhamia nyumba ndogo ambayo ina kodi ndogo, au anatamani kuhamia maeneo ambayo kodi zake ni ndogo. Kodi zinatofautiana kutokana na maeneo. Mpangaji kama huyo akiwa na nia hiyo, anapaswa kuleta taarifa kwenye shirika kwamba mimi nilikuwa nakaa Tandika na sasa natamani kukaa Ubungo, au natamani kukaa Upanga, au mimi wa Upanga kodi imekuwa kubwa, natamani kuhamia Tandika. Shirika litakachofanya ni kuchukua maombi yake, lakini pia kuanza kuangalia kama itapatikana nyumba maeneo yale ambayo yule mpangaji anahitaji. Na iwapo sasa itatokea wapangaji pengine wamewasiliana kwamba mtu wa Ubungo anataka kutoka ahamie mjini, wa mtu wa mjini ahamie Ubungo, sisi tutafanya utafiti wetu, then kama tukigundua kwamba hicho kitu kinawezekana kufanyika, tunaweza kufanya hivyo.
Ubungo.
Lakini mara nyingi tunataka mtu alete maombi yake kwenye shirika la nyumba, shirika la nyumba lifanye kazi yake ya kutafuta nafasi huko ambako mpangaji anaomba ili aweze kumhamishia huko. Kwa utaratibu huo unafanyika iwapo kutakuwepo na maombi ambayo yameletwa rasmi na shirika liweze kuyafanyia kazi na kuona uhalisia wake.
Lakini kwa wapangaji wenyewe hawaruhusiwi kufanya hivyo.
Hawaruhusiwi. Hawaruhusiwi.
Na je, ikaja ikajulikana kwamba hawa wamefanya hivi, mkataba unasemaje ama ni hatua zipi?
Mkataba unasema uruhusiwi kubadilisha nyumba, uruhusiwi kufanya chochote bila kupewa kibali na shirika. Kwa hiyo hatua zitachukuliwa stahiki, ikiwepo na kuwaondoa kwenye hizo nyumba kwa sababu watakuwa wamekiuka masharti ya mkataba wake.
Aha. Vipi kwa wale wapangaji ambao wamekaa katika nyumba za Shirika la Nyumba la Taifa kwa takribani, wapo ambao wamekaa zaidi ya miaka 20, wewe unafahamu hili?
Wapo.
Kuna mpango wowote wa kuwauzia nyumba hizi?
Hapana, mimi nafikiri inabidi tu ieleweke wazi kwamba nyumba za kupangisha zitabaki za kupangisha. Nyumba za kuuza zipo, na niwaeleze tu Watanzania kwamba ziko miradi ile ambayo kwa mfano kwa Dar es Salaam na hata mikoani, zile nyumba ndogo ndogo ambazo tulijenga, tulikuja kuanzisha mpango wa kuuza nyumba kwa wapangaji wanunuzi. Sasa wale awali zilikuwa za kuuza, lakini baadaye tukaja tukasimamisha mauzo baada ya kukosa wanunuzi kwenye baadhi ya maeneo kutokana na mazingira yaliyokuwepo kipindi tunajenga, lakini baadaye wakaja kupatikana wanunuzi. Kwa hiyo tumezirudisha tena kwenye kuziuza kwa mpango wa mpangaji mnunuzi.
Mnunuzi.
Atakuwa analipa sehemu ya kodi yake na sehemu ya kununua. Kwa hiyo hiyo mipango ya shirika ipo ya kuwauzia nyumba wapangaji wanunuzi kwenye baadhi ya miradi, sio kila mahali. Wale wapangaji wetu wa zamani waliokaa miaka 20, miaka 40, 50, tutaendelea kuwahudumia kama wapangaji wengine so long as wanatimiza masharti ya mikataba yao, wanalipa kodi kwa wakati, wanatunza nyumba na kucomply kwenye yale masharti yote ya mikataba. Hao wataendelea kuwa wapangaji. Shirika haliwezi kusema kwa kuwa umekaa miaka 50 unastahili sasa kuuziwa nyumba. Hapana, ni mpaka pale kunapokuwa na mradi maalum ambao na utaratibu wake utatangazwa, lakini sio kila mahali tutafanya hivyo. Nyumba za kupangisha zitabaki kuwa za kupangisha, nyumba za kuuza zitauzwa. Kunapokuwa na utaratibu wa kuuza nyumba mahala fulani, hilo sasa linakuwa ni jukumu la shirika kuweza kutangaza na kuweka utaratibu, lakini zile zilizopo za kupangisha kwa sasa zitaendelea kupangishwa. Wapangaji wetu waliokaa muda mrefu tunawashukuru na tunawapongeza kwa sababu wanaendelea kutimiza masharti, na kwamba sasa kwa kuwa wanatimiza masharti, shirika halijapata nafasi ya kuwaondoa kwa kuwa hawajakosea kitu chochote.
Naam, mtazamaji, tutaendelea na kipindi chetu na utapata kufahamu mengi kupitia kwa Bwana Elias Msese. Huyu ni mkurugenzi wa milki kutoka Shirika la Nyumba la Taifa. Unapozungumzia milki, unazungumzia majengo yote ambayo unayaona ya Shirika la Nyumba la Taifa. Tupate mapumziko mafupi, tarejea baada ya muda mfupi.
Na mtazamaji, ikiwa ndio kwanza unajiunga nasi, unatazama kipindi Maisha ni Nyumba kinachoandaliwa na Shirika la Nyumba la Taifa, na leo kipindi chetu tumemkaribisha Bwana Elias Msese. Huyu ni mkurugenzi wa milki kutoka NHC. Si mara ya kwanza kushiriki katika mfululizo wa vipindi vyetu, ni mara nyingi ambapo tumekuwa tukimwalika kwa sababu yeye ndiye ambaye anahusika na swala zima la majengo yote ya NHC unayoona hapa nchini na hata viwanja.
Ndio.
Labda Msese, ungetueleza kwa sasa mkataba wa upangaji wa NHC pindi unapoisha kwa mpangaji, sasa anakuja kwa ajili ya kurenew ule mkataba. Kila mkataba unapoisha kodi inakuwa inaongezeka?
Hapana, hapana, hapana. Mara nyingi tunapokwenda kurenew mkataba unakuta kuna hapa nyuma ambacho kimetokea, najua ni maswali mengi yamejitokeza kipindi hiki, ni kwa sababu hapa nyuma kwa kipindi kirefu toka 2011 mpaka 2023 shirika halijawahi kuongeza viwango vya kodi. Wapangaji wamekuwa wakilipa kodi ile ile toka mwanzo mpaka 2022 23. Sasa baada ya hapo tulifanya mapitio ya kodi zetu na tukaweza kupata viwango vipya vya kodi kulingana na soko. Sisi hatuwezi kutoza kodi juu ya soko au kama soko linavyotoza, tunakuwa chini kidogo kwa sababu tunataka Watanzania pia wafurahie kukaa kwenye nyumba za shirika. Kwa hiyo tulichokifanya, bodi yetu ilipitisha viwango vipya vya kodi. Baada ya kupitisha viwango vipya vya kodi, kila mkataba unapokwisha, sasa ndo tunaangalia, je, huyu tayari alishaongezewa kodi yake au bado? Kama umeshakwisha kuongezewa kodi kulingana na viwango vipya, wewe unapoenda kurenew mkataba hakuna ongezeko lolote la kodi. Na kodi ile si kwamba tunaiongeza, mfano ilikuwa inatozwa shilingi 5,000 kwa siku ya mita, imeenda 8,000. Hatuwezi sasa kutoka 5,000 tukakupeleka moja kwa moja kwa 8,000. Tunaenda tunaongeza kidogo kidogo. Lakini niseme tu si kila unapokwenda kupata mkataba mpya kodi yako inaongezeka. Inategemea na kama je, umeshaingizwa kwenye mfumo wa kodi zile mpya ambazo sasa zimepata vibali kutoka kwenye bodi yetu au la. Kwa wale ambao bado ndio wataona kuna kodi imeongezeka, lakini utakapokwenda kurenew mkataba ule ule, hatutegemei hapa katikati tutaongeza tena kodi, maanake wewe kodi tena hatutakuongezea mara nyingine. Kwa hiyo kuna wale pia ambao tayari miaka miwili mitatu iliyopita kodi zao ziliongezeka, anapoenda kurenew sasa hivi kodi yake haiongezeki. Lakini kwa maeneo mengi kodi imeongezeka kidogo kwa sababu kwa kipindi kirefu cha nyuma hatukuwa tumeongeza kodi, na sasa bodi yetu imeenda kutupa approval ya kuongeza kodi kidogo kwa Watanzania wetu, ili sasa tuweze kupata pesa kama mnavyoona huko mitaani na kwenye maeneo mengi ya mikoa na nini. Nyumba zetu tumeziboresha sana, tumepaka rangi, tumefanya maboresho makubwa na tutaendelea kufanya hivyo. Sasa hatuwezi kufanya hivyo iwapo sasa kiwango chetu hata cha kipato kitaendelea kuwa kidogo vile vile. Kwa hiyo lazima tuweze kubalance ili sasa tuweze kuboresha pia huduma zetu.
Msese, kodi za Shirika la Nyumba la Taifa zinafanana?
Hapana. Ili uhakiki wa kodi huwa unategemea vitu kwanza vitatu. Cha kwanza unategemea location, yani unategemea eneo nyumba ilipo.
Eneo.
Kwa mfano nyumba za hapa Dar es Salaam eneo Posta, nyumba za Masaki kwa mfano hapa Dar es Salaam Mikocheni, au huko kwenye mikoa katikati ya miji kule, ukienda pale Mwanza, ukienda Arusha, ukienda pale katikati ya mji na pembezoni, hicho tu tayari ni kigezo cha kwanza cha kutofautisha hizo kodi. Hicho ni kipengele cha kwanza, location na eneo nyumba ilipo inatofautisha kodi. Lakini pia cha pili ni hali ya nyumba. Kuna nyumba ambazo ni mpya, jengo kama hili tuliopo hapa ni jengo jipya, tofauti na jengo la pili pale ambako ni jengo la zamani na limechakaa. Kwa hiyo zinaweza kuwa ziko mtaa mmoja, lakini kuna jengo limechakaa sana na jengo lingine ni jipya. Lakini pia hata nyumba tunatofautisha kwamba hali ya nyumba, lakini hali ya matengenezo yake limechakaa, ili lingine ni jipya. Lakini kingine unaweza kuangalia kwenye jengo moja, mwingine yuko mbele, mwingine yuko nyuma. Mfano kwenye jengo hili huku ni mbele, ambako kama ni ungekuwa tuna maduka ya mbele huku yangekuwa anapata wanunuzi wengi zaidi kuliko maduka ya nyuma.
Ndio.
Kwa hiyo mtu ananunua mbele anaondoka, lakini huyu nyuma mpaka mtu yule akose kule kitu ndio anaweza kuja huku. Kwa hiyo hicho pia kinaweza kuwa kinatofautisha. Lakini unaweza kukuta kuna jengo lingine lina juu na chini, mwingine yuko juu sana, mwingine yuko chini. Kwa hiyo unaweza kukuta kodi pia inatofautiana kwa jinsi ambavyo imepangiliwa katika jengo. Kwa hiyo kodi haziwezi kufanana. Kingine ni neighborhood, eneo. Kwa mfano kwa Dar es Salaam hapa Maeneo ya Masaki, maeneo ya Mikocheni, maeneo ya City Center huku, maeneo ya Kariakoo ni tofauti na maeneo ya Tandika kule nje ya mji, maeneo ya Ubungo kule nje ya mji. Kwa hiyo neighborhood pia inaweza ikatofautisha kodi kutokana na kuna maeneo ambako mnaita uzunguni. Mfano ukienda pale Dodoma kuna sehemu inaitwa Uzunguni.
Dodoma
Kuna maeneo mengine hata ukienda pale Mbeya kuna sehemu inaitwa Uzunguni, sehemu ambako Arusha na maeneo mengine.
na Arusha pia.
Kwa hiyo utakuta ile neighborhood ile wanakaa watu wenye kipato kikubwa. Kwa hiyo hata kodi ya maeneo yale inakuwa ni kubwa ikilinganisha na maeneo mengine ambayo yanakaa watu wa kawaida. Kwa mfano hapa Dar es Salaam ukienda Ubungo pale Shekilango, ukienda hapo Tandika, ukienda Keko, hata huko mikoani iko hivyo hivyo. Ziko nyumba za katikati ya miji na ziko nje, nyumba ambazo ziko nje ya miji. Kwa hiyo kutofautiana kwa maeneo, kutofautiana kwa hali ya nyumba, kutofautiana kwa nyumba nyingine mbele nyingine nyuma, au zile neighborhood, kwamba unatofautiana mazingira ya nyumba ilipo, kwamba eneo hili lina watu wa kipato fulani na eneo lingine lina watu wa kipato fulani. Kwa hiyo kutofautiana tu kwa maeneo kwa vipato, tayari hata kodi zinatofautiana kwa kufata vigezo hivyo. Kwa hiyo hata kodi za shirika zimefata utaratibu huo huo ambao unatumika pia na watu wengine wote ambao wanafanya biashara hiyo ya nyumba.
Kwa vipengele hivyo ambavyo umevitaja na kwa hatua hizi ambazo umetuainishia hapa, ndio kusema kwamba wote ambao ni wapangaji wa NHC wote wanatakiwa kulipa kodi kwa wakati mmoja,
Kulipa kodi kwa wakati mmoja
yaani katika zile tarehe ambazo zimepangwa
ndio wote wanatakiwa kulipa kwa wakati mmoja, kwa sababu ya tunapofanya kutoa billing, kutuma ile ankara, tunaita ankara, ndio ile bili yako unampeleka, huwa inatoka tarehe 1 ya mwezi husika.
ya malipo.
Kwa mfano mwezi huu wa 7 ndio bili zetu zimetoka. Kwa hiyo tunategemea tarehe 1 mpaka tarehe 7 mpangaji hao amelipa kodi ndani ya hizi siku 7 za mwanzo.
Kodi.
Lakini hata hivyo control number yake inaweza kumpeleka mpaka mwisho wa mwezi ili asiweze kupitiliza mwezi mwingine ambako ataangukia kwenye deni na ataanza kuingia sasa kwenye kuandikiwa notice na kutaka kutolewa kwenye nyumba. Kwa hiyo kusema watalipa siku moja inaweza isiwezekane kwa sababu kila mmoja amejipangia namna ya kulipa, lakini utaratibu upo kwa mujibu wa mkataba, ndani ya siku 7 za mwanzo umelipa, lakini pia ukishindwa hapo usipitishe ule mwezi husika unao. Kwa mfano Julai hii isije kafika tarehe 30 Julai, inaenda kufika Agosti 1 hujalipa. Sasa hapo kuna shida, maana tayari wewe utakuwa ni mdaiwa, kitu ambacho utakutana na notice za shirika na unataka kwenda kupata shida sasa ya kwenda kutolewa. Kwa hiyo kulipa kwa wakati mmoja wote inaweza isiwezekane kwa sababu kama nilivyosema wako 18,000 20,000 ni wapangaji wengi kwa sababu ya wingi wao, na tuseme walipe leo siku moja, mwingine atakuwa na hela kesho, mwingine atakuwa na hela kesho kutwa, lakini ndani ya mwezi husika wote wanapaswa kuwa wamelipa ili waweze kucomply na mikataba yao.
Yeah. Kwa nini Msese, ikiwa mpangaji wa NHC hajalipa kodi kwa mwezi huu tunaozungumzia Julai, akaama kwa sababu mbalimbali, akaama na lile deni kwenda mwezi March, mmekuwa na utaratibu wa kutoa notisi kwa muda mfupi sana?
Kwa mujibu wa mikataba yetu, kila mpangaji anatakiwa kulipa kodi yake ndani ya mwezi husika. Yaani upaswi kulaza kodi. Upaswi kulaza kodi kwa sababu unapolaza ukumbuke, kwa mujibu wa sheria mpangaji hawezi kutolewa kwa kuwa amelaza kodi kwa mwezi mmoja. Anapolaza mwezi, kwa mfano huu wa Julai au waliolaza mwezi wa 6, sasa hivi inabidi tuwape notice ya mwezi mmoja ya kusudio la kuwatoa kwenye nyumba kwa kutokulipa kodi mwezi wa 6. Lakini ukumbuke tayari ana kodi pia mwezi wa 7. Asipolipa mwezi huu wa 7 tayari anakuwa ametuingizia hasara ya miezi miwili. Na kwenye taratibu zetu za upangaji kuna kitu kinaitwa amana ya pango. Hii huwa inatumika iwapo mpangaji hata kuwa amelipa kodi yake kwa ile miezi mitatu, ili sasa shirika liweze kufidia kile kiwango cha kodi ambacho mpangaji atakuwa ameacha iwapo atahama bila kulipa. Kwa hiyo kwa kuwa utaratibu wetu kile tulichomtoza ni miezi mitatu tu. Kwa hiyo ili uweze kumtoa na unabidi ufuate sheria. Inabidi umpe notice ya mwezi mmoja ya siku 30, alafu apewe notice nyingine ya dalali wa mahakama. Kwa hiyo kipindi hiki ukihesabu kutoka kutimiza wajibu wake mwezi wa kwanza, inabidi mwezi wa pili umpe notice ili sasa hii miezi mitatu iweze kuendana na ile kodi ambayo uliichukua kule ya amana ya pango. Kwa hiyo utaratibu huu umewekwa kuweza kuenda kwa mujibu wa sheria, lakini pia kuweza kurecover deni lake kwa kutumia amana ya pango ambayo mpangaji husika alikuwa ameitoa.
Mpangaji huyu amepewa notice na tumeshuhudia haya, na baada ya muda vitu vyake ameshindwa kulipa hiyo kodi, inafikia hatua sasa anatolewa ndani ya nyumba. Mara nyingi ni madalali ambao mnawatumia kwa kuweza kufanya shughuli hiyo, ambao wamesajiliwa na wanatambulika kisheria. Vile vitu mnapovitoa huwa mnavipeleka wapi?
Kama ulivyosema, utaratibu wa kumtoa mpangaji haufanywi na shirika, unaenda kufanywa na madalali waliosajiliwa na mahakama. Yule dalali anapofanya kazi yake, wanakuwa na sehemu za kuhifadhia hivyo vitu, wanakuwa na magodown au warehouse kule au kwenye mastore yao ambayo wakichukua vitu vya mpangaji vinakwenda kukaa kwenye hizo store walizonazo. Mpangaji anapewa siku 21 aweze kwenda kukomboa vitu vyake. Unakomboa vitu vyako kwa kulipa deni unalodaiwa na shirika la nyumba, lakini pia kulipa gharama za dalali. Utakapokuwa umelipa vitu vyako vyote unavichukua, unaondoka navyo, unaenda kutafuta maeneo ambayo utahifadhi. Ama la sasa haujalipa, zikipita siku 21 dalali yule anapaswa kutangaza mnada wa kuuza vile vitu. Unaruhusiwa kuja kuvinunua kama utahitaji, lakini vinapokwenda kuuzwa lengo lake ni kwenda kufidia madeni ambayo umeacha shirika la nyumba au sehemu yote unaodaiwa. Vitu vyako vitakavyouzwa, pesa ikapatikana, deni lako litalipwa. Kama kutakuwa kuna ziada, dalali atachukua gharama zake. Kama ziada itakuwa imebaki, utatafutwa na uweze kupatiwa kiasi ambacho kitakuwa kimezidi baada ya kulipa madeni na gharama za dalali.
Anaitwa Elias Msese, ni mkurugenzi wa miliki kutoka Shirika la Nyumba la Taifa, ambaye leo ndo tumezungumza naye katika kipindi hiki cha Maisha ni Nyumba. Na kushukuru sana kwa ushiriki wako. Wakati mwingine tukiwa na mengine yahusuyo idara yako, tutakualika tena ili uweze kutoa ufafanuzi kama ambavyo mfanya leo kwa watazamaji wetu, na basi wanafaidika kuweza kufahamu yale ambayo yalikuwa yakiwatatiza kwa namna moja ama nyingine kupitia elimu wanayoipata ndani ya kipindi cha Maisha ni Nyumba. Mtazamaji, na kushukuru sana kwa kuwa pamoja nasi na kusihi uendelee kufuatilia vipindi hivi ili uweze kufahamu mengi yahusuyo shirika lako pendwa la nyumba hapa nchini. Mimi ni Domina Rwemanyila.